Naomba tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa ajili ya kipindi hiki kizuri cha ibada ya kuwaweka wakfu watumishi wako. Tunaikabidhi kipindi hiki mikononi mwako, na uwepo wa Roho Mtakatifu ukaendelee kutufunika na ukafunike viongozi hawa na ibada hii katika jina lako Yesu. Amen. Thibitisha wewe kuwa mwangalizi wa sehemu hii ya Ilemela Magharibi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa na kuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Natangaza ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa makamu mwangalizi wa sehemu ya Ilemela Magharibi ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa nakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Askofu Israel, ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa makamu mwangalizi wa sehemu ya Ilemela ya Kusini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu na kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa Mchungaji Suka, ninakubariki na kukuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa katibu wa section ya Ilemela Magharibi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu na kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu na wa kundi la Kristo. Sasa ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, jina la Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Pokea katiba hii ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God iliyosajiliwa kihalali na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zingatia kanuni, sheria zilizopo. Kuthibitisha wewe kuwa mtunza hazina wa section ya Ilemela Kusini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu na kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa nakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Ninakubariki na kuweka wakfu katika wajibu huu na kukuthibitisha wewe kuwa mtunza hazina wa section hii ya Ilemela Magharibi ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na kutia moyo uifanye kazi hii kwa moyo na kwa bidii, bila hofu, kwa uaminifu, bila kuleta chuki wala upendeleo, kama inavyompasa mchungaji mwaminifu wa kundi la Kristo. Sasa ninakuweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen.
Niliyopewa na kanisa hili la Tanzania Assemblies of God kama askofu wa jimbo hili. Sasa namleta kwako mchungaji na mwangalizi wetu wa section hii ya Ilemela ya Magharibi. Ninaomba sasa mumpokee. Mamlaka niliyopewa na kanisa hili la Tanzania Assemblies of God, ninamleta kwako mchungaji Jacob Matangazo kwa nafasi ya makamu mwangalizi katika section hii ya Ilemela ya Magharibi. Ninaomba mumpokee. Hiyo hiyo ninamleta kwako tena mchungaji Sweetback katika nafasi yake ya katibu wa section hii ya Ilemela ya